Hakika watu watu na miti miti, ndivyo ambavyo naweza kusema wamekutana bwana. Hatimaye wekundu wa Msimbazi, Simba na Azam FC wanalambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa Chamazi, na mwisho wa siku sare ya bao 1-1 ndicho kitu ambacho umeambulia wote. Lakini kabla ya huo mchezo mimi na mwenzangu Yusuf Katalambula tulizungumza juu ya Prince Dube Mpumelelo. Watu bwana kwenye comment kwenye ile kazi zikawa nyingi kweli kweli. Sisi tunakwenda kuwadhibiti Azam wote na sio Dube tu peke yake. Dube hakuna kitu. Mengi akazungumzwa, lakini kile ambacho tulikizungumza hapa kisports kiaenda kutokea kwenye huo mchezo. Goli la Azam likafungwa naye Prince Mpumelelo Dube, na ikumbukwe tu nafasi kama tatu za wazi alizipoteza kunako mguu wake. Hii inaashiria kile ambacho tulikizungumza, mwalimu Benchikha amdhibiti Dube, kilikuwa kina maana kubwa sana. Lakini kubwa zaidi bwana, mashabiki wenyewe wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya game kutamatika wanalalama kweli kweli, wanasema kwa nini Dube kila wakati. Tunakwenda kuzungumza na ndugu yangu hapa Yusuf Katalambula, ni mwamba kweli kweli, huyu ndio aliyetoa takwimu za Prince Mpumelelo Dube alafu tukazipuuzia, na leo tunakwenda tena kukupa kuhusiana na huyo huyo Prince Dube. Uko vizuri?
Nipo vizuri lakini kwanza inabidi anipe maua yangu.
Na mimi nakumwagia maua yako.
Yeah.
Tulitoa pale jinsi ambavyo Dube anaisumbua Simba, na tuliwaambia kabisa kwenye hii game Dube ndo mchezaji wa kuchungwa.
Sahihi.
Nini kifanyike ili kumdhibiti Dube? Tena kwenye heading tukaandika Benchikha afanye mambo haya mawili kumdhibiti Prince Mpumelelo Dube.
Mawili. Prince Mpumelelo Dube.
Comment zikawa nyingi pale chini. Bana Dube sijui na nini lele kiko wapi?
Katupia.
Bana, kuna wakati pia muwe mnaheshimu bwana maoni ya watu. Sisi ndo kazi yetu bwana, tunachimba kweli kweli mtazamaji Data Sports ili tukupe kilichokuwa bora zaidi.
Sahihi.
Tuanzie hapa hapa kwa Prince Dube, ndugu yangu Yusuf Katalambula. Simba Sports Club jana walikuwa wanamuata sana Dube, alitengeneza nafasi nyingi sana, moja akaitumia, lakini nafasi kama tatu akashindwa kuzitumia. Shida ilikuwa wapi kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Dube? Yale tuliyozungumza mwalimu Benchikha ina maana hakuyafuata.
Ukiangalia mchezo mzima ndani ya dakika 90 ambazo alizicheza hapo jana kati ya Simba dhidi ya Azam FC, si Dube tu ambaye alikuwa ameachiwa nafasi.
Ndio. Okay.
Nafasi tuliziona kwa wachezaji wengi.
Ndio.
Kuna nafasi tuliona kwa Kipre Junior, alikuwa na uwezo wa kushinda, lakini mwisho wa siku akashindwa kufunga goli.
So dakta?
Kuna nafasi alipata Ayub Lyanga, naye akashindwa kufanya kile ambacho amekifanya Dube.
Ndio. Okay.
Dube katika nafasi tatu ambazo amezipata, moja ameweka kambani.
Akaitumia.
Kwa hiyo kikawaida ujue sio kila kitu, sio kila ugonjwa una tiba. Ndio maana mpaka leo dawa ya ukimwi hatuijui.
Ndio. Ndio.
Vitu vingine huwa vinakuaga vipo tu. Sasa sijui niseme ni bahati ama niseme ni uwezo wa mtu, lakini vitu vingine vinakuwa vipo tu, vinakuwa havipatikani tiba.
Okay. Yes.
Lakini baada ya mchezo kumalizika nikajaribu kuangalia pengine labda shida ipo wapi katika kumdhibiti Dube. Nikaona kwa mechi za karibuni 4 au 5 Dube hajapata consistency ya kukabwa na mabeki wale wale.
Ndio. Okay.
Jana Dube alikuwa anakabwa na Che Malone pamoja na Hussein Kazi.
Che Malone Fondoh pamoja na Hussein Kazi.
Ya, lakini mechi ya nyuma kuna mechi Dube alikabwa na Che Malone pamoja
Ibra.
pamoja na Henock Inonga.
Inonga.
Lakini kuna mechi pia alikabwa na Inonga pamoja na Kennedy Juma.
Ndio.
Pengine labda
Lakini kuna mechi, hakuna mechi ambayo ilikabwa na Onyango.
na sahihi. Kuna mechi alikabwa pia na Onyango pamoja na Henock Inonga.
Ndio. Inonga Baka.
Labda pengine kukosekana kwa consistency ya kuwa na mabeki watatu, mabeki ambao wanamkaba, yani wale wawili ambao wanamkaba muda sahihi.
Yaani wale wale, yani kwamba yes, safari hii alitusumbua kwenye engo hii, sasa tunafanyia kazi hili tukapambane naye hivi.
Alisumbua sahihi, tunafanya hivi. Ya, pengine inaweza ikawa sababu, ingawa kwa namna nyingine unaweza ukasema isiyo na mashiko, lakini ukiangalia inaweza ikawa na mashiko kwa sababu kama leo mimi na wewe tunamkaba mtu fulani, kwa maana ashatusumbua, labda tunaweza tukaambiana bwana, hii sababu hii wewe umechelewa kuja kumaki hapapo mimi nimetoka.
Okay. Okay. Ndio. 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 Mfano mfupi hata kwenye hizi content zetu hizi za Data Sports tunazozizalisha, kuna wakati tukizingua mashabiki wanatuashia moto kweli kweli, huku sisi kama mnapokwenda sio tusiweze mnafanya 1 2 3 siku hizi mnafanya moja, kuna wakati zinaingia sema la, kumbe tunawakosea basi ngoja turudi kwenye ule mfumo.
Ya. Sahihi. Sio sahihi. Sahihi, ya. Turudi hivi. Ya. Kwa hiyo katika kumkaba pengine labda tunaweza tukapeana majukumu.
Yes.
Hatuchezi na Dube, tunacheza na Azam.
Yes.
Pale ambapo Dube atakuwa anakuja, haimaanishi sisi wote wawili tukamkabe yeye, kwa sababu yupo mwingine ambaye anaweza akatuadhibu.
Swadakta. Ndio.
Kwa hiyo kama mimi naenda kumark sehemu fulani, basi wewe utabaki sehemu fulani ili kusimama na Prince Dube, kwa sababu Prince Dube ndo mtu mwenye hatari zaidi tukikutana naye.
Mujarabu. Ndio.
Mnaweza mkafanya hivyo, mkawini vizuri, lakini kesho kati yetu mmoja akikosekana akaingia mwingine, mnaanza tena ile homework sahihi.
Yes. Kuna shida. Ile homework ambayo mliifanya inapotea, mnaanza tena upya.
Inapotea, mnaanza tena upya.
Sasa hapa kazi sasa, kazi pamoja na Che Malone wana homework yao.
Yeah.
Tukutana tena na Azam tufanye 1 2 3. Alafu sasa siku anakutana tena na Azam, nyuma anakuwa mabeki wengine. Shughuli inaanza upya.
Na naamini kwa asilimia zaidi ya 80, sidhani kama mechi ijayo marudiano kama Dube atakuwepo, sidhani kama beki atakuwa Kazi na Che Malone, sidhani.
Beki atakuwa Kazi na Che Malone. Huenda moja akabaki moja akachomoka.
Lazima, yani naamini kuna mmoja atabadilika. Kwa hiyo bado utaona kwamba shughuli inakuwa nzito, ya consistency inakosekana, lakini so far tumpongeze naye Dube kwa sababu sio jambo dogo hilo.
Ndio. Shughuli inakuwa nzito. Yeah.
Kuna muda tulikuwa tunaongea kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, alikuwa amesumbua Simba.
Yes.
Kuna mechi ya Ngao aliwafunga goli 2 na kuna mechi nyingine aliwafunga goli 1, lakini baadaye dawa yake ikapatikana.
Ndio.
Henock Inonga akawa anatembea naye kwenye mechi takriban kama 2-3 akashindwa kuscore goal. Pengine labda hata kama angeendelea pia angeendelea kupata tabu, lakini dawa ya Prince Dube bado haijapatikana kama ulivyokuwa ugonjwa wa ukimwi. Pengine kama itapatikana consistency ya mabeki kumkaba na mambo mengine akaweza kubadilika katika mbinu zaidi, pengine wanaweza wakajitahidi kumzuia, kwa sababu hawa wengine wamepata nafasi wameshindwa kuscore, lakini akapata nafasi amescore.
Ndio. Ndio. Amescore.
Naweza ukasema maajabu, unaweza kusema miujiza, lakini mimi naamini ni uwezo wake binafsi Dube ameweza kuwa stadi.
Ndio.
Ndio maana hata jana tulipokuwa tunaongea nimekutolea baadhi ya mifano, baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanafanya hivyo.
Okay.
Si dhambi kufungwa na mtu mmoja kila siku, si dhambi. Yaani huwezi ukakaa ukawalaumu Simba kila siku Dube anafunga, kila siku Dube anafunga. Akati hata kuna timu kubwa tu Ulaya. Nimekutolea mfano kama Arsenal. Wao walikuwa wanafungwa na Drogba tu muda wote.
Muda wote Drogba akutana na Arsenal lazima awaweke.
Muda wote. Yaani Drogba kutana wakati upo Chelsea anawapiga, Drogba akaondoka akaenda Galatasaray kawapiga. Na kama Arsenal ingekuwa timu ya taifa na Ivory Coast ingekuwa timu ya taifa, naamini bado Drogba angewafunga tu.
Angekuwa anawaweka kweli kweli. Hakika ni mambo mengi kweli kweli, si ajabu mchezaji mmoja kuionea timu moja. Imetokea hivyo pia kwa Drogba na Arsenal. Hakika huwa anawaonea kila nyakati ambazo wanakutana. Hivyo ndivyo ambavyo naweza kusema kwa Prince Dube, haijalishi matokeo yatakuwaje, lakini akiwepo uwanjani wana Simba shughuli yao bwana inakuwa na hofu kweli kweli juu ya Prince Mpumelelo Dube, lazima awatie kidude, alafu shughuli ndiyo itaendelea bana. Sawa, tumekubali Dube huwa anawafunga sana klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Simba.
Sasa ndugu yangu kwa Talambula, hebu tuambizane wewe jinsi ambavyo kitazama uwezo wake Prince Dube, aina ya uchezaji, mbinu gani hasa zinaweza zikatumika kumdhibiti huyu mwamba asifurukute mbele ya mnyama?
Ni ngumu sana kwa kocha kuandaa session ya kumdhibiti mtu mmoja.
Ndio. Okay.
Sidhani kama kuna hiyo timu. Lakini kitu ambacho Simba anatakiwa akifanye ni kuisoma Azam kiujumla.
Yeah.
Ya, madhara kwa wapi? Kwa sababu licha ya Dube kuwafunga, lakini mwisho wa siku Simba ndo anapotea.
Kuna kiini. Yeah.
Kipo kiini ambacho kinasababisha.
Okay.
Shida ambayo niliona kwenye mchezo wa jana, Simba walikuwa kwanza walikuwa wanatengeneza offside kwa macho. Yaani kuna muda unaona kabisa wao wanaamini kwamba tukisogea hapa mtu upo offside.
Yeah. Yes.
Jamani, ligi yetu haina VAR. Marefa yetu nao binadamu. Kama marefa wenzetu ambao wana beji za FIFA kabisa huko duniani, huko kote, huko bara la Ulaya wapi, wanatumia VAR. Vipi sisi ambapo bado tupo nyuma katika baadhi ya miundombinu, bado pia marefa yetu wana changamoto. Kwa hiyo Simba wakawa wanacheza kana kwamba wana VAR wakiamini kwamba offside trick zinaweza zikawepo. Mwisho wa siku wanapigwa counter attack, tunaona wanakuja kupata shida. Azam tu wenyewe hawakuwa katika ubora mzuri wa kuwafanya wao waweze kupata ushindi. Kwa hiyo lazima Simba kama Simba kae chini wajue kwamba shida sisi iko wapi.
Ndio.
Kwa nini kila siku sisi tunafungwa na Azam? Na hii si dhambi hata kwa watani wao Young Africans. Na inabidi wakae chini wajue kwa nini sisi tunafungwa na IHF kila tukienda uwanjani kwao.
Okay.
Kwa hiyo Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike sio kumwangalia Dube tunamkaba vipi, ila wa stadi Azam kiujumla. Magoli ambayo anawafunga Dube yanatengenezwa vipi? Kwa sababu hata jana umeona pasi imepigwa moja kwa moja, imeenda imemkuta Msindo, Msindo kaeka kati, Dube kafunga.
Yes.
Ukiangalia goli ambalo amelifunga Tanga, hivyo hivyo zimepigwa, Dube upo katika engo ambayo pengine alikuwa na nia hata kupiga cross sio kufunga, lakini kapiga imeingia.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kwanza kwa sababu Dube ni mchezaji wa mwisho, lazima kwanza waanze kuzuia pakati.
Yeah. Okay.
Kuna shida gani? Pengine sisi tunaweza tukawa tunamwongelea Dube Dube Dube, pengine labda Akaminko ndo anaweza akawa sababu au Dube kufanya hivi.
Okay.
Tunaweza tukamwongelea Dube Dube, lakini pengine Yaya Zaidi anaweza akawa ndio sababu ya Dube kufanya hivyo.
Kufanya hayo, okay.
Kwa hiyo lazima kwanza wakate hii mizizi yote na ambao sababu ya yeye Dube kufanya vizuri, then waangalie wanafanya nini.
Ndio.
Kwa hiyo Simba kama Simba chini ya mwalimu Benchikha, kabla hawajaenda kukutana tena na Azam, inabidi wa review tena mechi zao 4-3 za nyuma, waangalie wapi ambapo wanakosea, kwa sababu hawa Azam hao walikaa miaka takriban 6-7 hawajapata ushindi dhidi ya Simba, lakini baada ya kupata ushindi wa kwanza ngoma imegeuka.
Yeah. Yeah. Okay.
Sasa hivi Simba ndio wanatafuta wao ushindi mbele ya Azam. Kwa hiyo lazima waistadi timu yote nzima na waangalie tunakwama wapi, tunakosea wapi, tutawadhibiti wapi, mwisho wa siku warudi katika ile piki yao, kwa sababu ukiongelea Simba na Azam unaongelea vitu viwili tofauti, kwa sababu Simba kamzidi Azam kwenye kila kitu, kamzidi kwenye ukubwa.
Okay. Okay.
Huyu kaanzisha mwaka 1936, huyu kaanzisha mwaka 2004 kapanda daraja 2007 kwenye makombe, yani kamzidi kwenye kila kitu.
Ndio. Kamzidi kwenye kila kitu. Lakini hadi kwenye hapana bwana, sio kila kitu. Kuna mambo ya mtee, mambo ya ukwasi.
Nini? Nini? Wewe unaamini Simba ana hela?
Simba na Azam. Amjomba, Azam dunia nyingine.
Simba ana hela kaka.
Azam anaweza kaleta mchezaji yoyote unaojisikia.
Kwani Simba anashindwa?
Nisikilize kwa ninachokwambia.
Simba anashindwa?
Akaunti ya Simba inasoma shilingi ngapi shehe wangu?
Mimi na yeye hatujui. Mimi na yeye hatujui.
Lakini Google Azam.
Umepita Data Sports.
Oh, Google Azam. Data Sports imepita.
Una Google wapi Data Sports? Si nimekuwekea pale timu vikosi vyao vyenye thamani.
Mjomba, hizo takwimu za vikosi vyenye thamani vinatengenezwa pia.
Azam ana mchezaji gani mwenye thamani?
Nisikilize na nikatalambula. Kikosi ambacho takwimu ambazo umezitengeneza ziko Data Sports, na mimi umeingia kwenye vyanzo ukapata zile details.
Yeah. Ndio. Sahihi.
Ziko sababu ambazo zina push. Umeelewa vizuri eh? Moja, kushiriki mashindano ya kimataifa inaongeza thamani ya mchezaji. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Simba ameshiriki pia mashindano yale mapya AFL.
AFL.
Umeelewa vizuri eh? Ikaja pia ikapush thamani ya nini? Ya wachezaji. Simba hata kwenye lenki pia ile nayo ina push thamani ya wachezaji, kwa sababu unapotaka mchezaji timu unaocheza ina ubora gani? Umeelewa vizuri?
Yeah.
Hapo ndio thamani ya wachezaji imepanda. Tunazungumzia thamani ya klabu, yani pesa ambayo sasa hii klabu ina uwezo gani wa pesa, yani misuri.
Sasa labda nikuulize swali.
Umeelewa vizuri?
Wewe unaangalia kwamba timu ina pesa kiasi gani au mmiliki wa timu ana pesa kiasi gani?
Ndio
Hivyo ni vitu viwili tofauti.
tofauti.
Yeah.
Umeelewa vizuri eh? Sasa
Tukija kwa mmiliki wa timu, Azam inamilikiwa na Bakhresa, sahihi, si ndio?
ndio. Ndio.
Simba ipo chini ya wanachama pamoja na bosi wao, kwa mujibu wa mtandao wa Forbes, si ndio?
Ni timu ya wanachama. Yes.
Bakhresa na Mo Dewji, nani upo juu? Nani upo juu?
Brother, unajua nisikilize.
Nijibu kwanza hilo, nani upo juu?
Umesikia? Moyo uko juu.
Yupo juu, si ndio? Na huyo Mo yeye anakuwa ni kama mdhamini, bado pia wanachama.
Ndio.
Ushaona? Lakini hata ukiangalia thamani pia vikosi, ujue thamani ya Ayubu Lakred ni euro milioni 1.5, sawa na bilioni 3.3.
Brother. Bilioni 3, yes, na kitu kama hiko.
Kikosi cha Azam hiyo bilioni 3 hawafiki. Wote kwa jumla hawamfikii mchezaji mmoja ambaye Ayubu Lakred.
Katalambula. Thamani ya Ayoub Lakred imejumuisha kulingana na ligi aliyotoka na mashindano na timu aliyopo, ndio inakadiriwa kwa sasa hivi.
Ndio huyo ndio amemleta.
Haimaanishi Simba walitumia bilioni 3 kumsajili yeye. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio nakuelewa.
Unajua point yangu ni iko hivi, umeelewa vizuri?
Pointi yako iko wapi?
Simba na Azam, wewe umegusa swala la financial, si ndio? Swala la mtee. Mimi nimekuambia Azam kama timu wako vizuri. Umeelewa vizuri? Azam ina miundombinu ya timu. Azam ile sio mali ya wanachama ile, unajua. Sasa hivi labda kama utakuwa ama ni mali ya mtu.
Hili ni mali ya mtu sahihi.
Kwa hiyo mwenye ile timu ameweka pesa ya kutosha, wana nguvu ya kuchukua mchezaji yoyote. Timu zetu Simba na Yanga, pesa ipo mfukoni kwa mtu. Tunanielewa vizuri eh? Umeelewa vizuri eh?
Ndio maana nikakwambiaje, nimekuuliza swali zuri.
Hivi umeelewa? Ndio maana nikakwambia Azam huenda usijue Kwenye akiba yao ina shilingi ngapi? Ni kwa sababu timu ya mtu na hela anazo mwenyewe.
Sahihi. Sahihi. Yeah.
Ila Simba na Yanga mpaka sasa hivi tunavyoongea inatakiwa pia tufahamu Yanga bwana, kwenye akaunti yao wanamiliki bilioni ngapi?
Ndio.
Ni kawaida, timu nyingi unafahamu.
Kawaida. Ya, tumia.
Ingia leo Manchester City utajua utajiri wa timu yao.
Sahihi, sahihi.
Ingia Arsenal utajua utajiri wa Arsenal.
Jaid, jaid, jaid.
Simba na Yanga ni mfumo kama Manchester City.
Ehe.
Ni timu za nini? Za wanachama.
Na wanachama.
Wapo tu mabosi ambao wanaikaisa, lakini pesa inafanyaje? Inajulikana. Kwa hiyo tunapotamka thamani ya fedha, yani timu yenye inaweza kufanya lolote, tunaizungumzia Azam FC, sio Simba, sio Yanga.
Swali zuri, swali zuri.
Tunapozungumzia thamani ya wachezaji wao, Simba inawekwa hapo kwa sababu wachezaji wake na lenki ya Simba jinsi ilivyo ndio thamani inapandishwa.
Nakuelewa Cisco, nakuelewa Cisco. Ndio. Nakuelewa Cisco. Yeah.
Leo umetaja bilioni 3 za Ayub Black Lady, lakini sio kwamba hizo bilioni 3 Simba ndio alizomnunulia.
Lakred.
Unaona vizuri, hata bilioni 1 ifiki, lakini thamani yake sasa watu wakaidadavua, wakainyambua jinsi Simba inavyoshiriki, yeye mwenyewe profile yake ndo akaipata hiyo thamani, kama timu itamuhitaji kumchukua.
Sawa, sawa. Sawa. Ndio. Sasa
Tuko sawa hapo?
Labda niweke sawa katika hilo.
Ndio.
Ukitaka kupima timu gani yenye pesa, haupimi pesa aliyokuwa nao tajiri.
Okay.
Hilo lazima tuelewe.
Na mimi sikusema tajiri hapo, tuelewane vizuri.
Subiria, tena taratibu. Tukisema timu gani yenye pesa katika umiliki, nakubaliana na Azam atakuwa first one.
Okay.
Lakini tukipima timu yenye pesa sasa hivi, tunapima timu kama timu inazalisha shilingi ngapi. Tukienda kwa Simba kama Simba, wameingiza zaidi ya bilioni 5 katika michuano ya African Football League. Simba kama Simba mpaka sasa hivi hatua makundi washaingiza zaidi ya bilioni 1.
Ndio.
Simba kama Simba wachezaji jana tuseme Kilumba, sijapata namba sahihi, lakini wameingiza pesa nyingi.
Najua umebadilisha mada.
Kwa hiyo sijabadilisha mara.
Umeama mada.
Ndio maana nikwambiaje, subia, timu kama timu tukitaka kuipima timu ina pesa kiasi gani, hatupimi hela aliyokuwa nao bosi.
Sawa.
Tunapima timu kama timu inaingiza shilingi ngapi. Ndio maana nikakwambiaje, kwa sababu gani tunafanya hivyo?
Swali dogo. Swali dogo.
Kwa sababu gani? Mnaweza mkaa na mmiliki ambaye ana pesa nyingi sana, lakini asizitumie.
Ndio.
Leo hii Arsenal mmiliki wao Josh Kroenke ana hela vibaya mno, lakini timu inaitwa haitumii pesa.
Ndo nakuja hapo. Ndo nakuja hapo. Huyo huyo Mo Dewji ambaye unasema yeye ana pesa kibao, umemtaja hadi Forbes sijui nini, Forbes sijui nani, umewataja wanamtaja.
Forbes ya.
Lakini huyo Mo Dewji akiwa Azam anamtaka mchezaji. Nisikilize mimi. Simba wanamtaka mchezaji, Azam anamchukua.
Yaani Azam akitaka mchezaji kwenda Simba.
Simba, yani kuna mchezaji hapa tunafanya Brad James ni mchezaji.
Ndio.
Anatakiwa na Simba na Azam. Yule mchezaji aangalie, kuna vitu viwili. Kama yule mchezaji atataka pesa ndio imnunue, Azam anamchukua. Ila kama yule mchezaji atataka ukubwa wa timu, nionekane kimataifa, hii ni kubwa brandi, Simba wanamchukua. Niamini mimi brother, kwenye uhalisia Azam anamchukua yule mchezaji.
Mimi nakubaliana na wewe.
Muulize yote yule.
Ndio maana nikasemaje? Kama kwenye umiliki wa pesa tukiangalia mabosi, Azam hela anayo.
Ndio tulikuwa tunazungumzia hapo. Ndio point yangu iko hapo.
Lakini tukija kupima kwamba timu kama timu kwenye hela, Simba upo juu kwa Azam, Simba ana hela.
Sawa, sawa, lakini bado na sisi
Maana hata akija FIFA hapa akasema kwamba mfano hata AFL jinsi ilivyoanzishwa kulikuwa na vigezo vyake.
Ndio.
Miongoni mwa vigezo lazima timu kama timu ijitegemee pesa zake. Wakaja hapa viongozi wawakilishi kutoka FIFA, wengine kutoka CAF. Wakaenda katika benki za Simba wakaangalia kiasi cha pesa ambazo walikuwa nacho. Hawakuenda kwenye pesa za wanachama wala za Mo Dewji. Mwisho wa siku wakajiridhisha akaenda.
Ndio. Yusuf Katalambula.
Wangeenda Azam. Wasingeangalia kwamba Bakhresa anamiliki kiasi gani. Sijui Yusuf Bakhresa anamiliki kiasi gani.
Wangeangalia klabu ya Azam FC na wangekuta mtee.
Wangeangalia klabu ya Azam. Mtee usingekuwepo.
Azam wana budget mjomba.
Mtee usingekuwepo.
Azam kaka, mimi naomba tumalize bwana.
Mtee usingekuwepo. Yaani Azam, mimi sikufichi, Azam kama Azam.
Sawa. Mada ya Dube tumemaliza.
Maana Azam hata kombe la shirikisho lenyewe unaona hata makundi yaingie.
Dube tulimaliza.
Yaani hata shirikisho kienda ndani, Azam kama Azam pesa haina, ila mmiliki wa Azam pesa anazo.
Sawa. Sawa brother. Sawa. Sawa. Mimi ndo Mluguru, litakiwa niwe mbishi sana, lakini nashangaa wewe mwenzangu umekuwa mbishi kushinda mimi.
Sasa kwa nini unabishana kitu ambacho kiko katika nani?
Nimenyosha mikono, lakini mimi kwangu Azam ndio timu ina pesa sana kwa hapa Tanzania.
Kwa mmiliki, lakini klabu kama klabu haina hela.
Simba klabu yake unafahamu, sawa, kitaratibu mjomba.
Azam hela anayoingiza ni ndogo sana.
Simba akaunti yao inasoma shilingi ngapi?
Sidhani kama mimi tutajua.
Okay.
Labda turudi katika kikao chao cha mwisho hichi, walisema Pesa ambazo wameingiza, walisema pia matumizi yao, tuchukue bajeti yao ambayo bajeti yao hata Azam sidhani kama ataweza.
Au tuchukue ile bajeti yao ile ambayo waliandika, walitengeneza. Bilioni ngapi? Bilioni ngapi?
Ujue figa nazo kuzitaja nazo zinaweza tukachangamoto, inabidi tukaangalie tujiridhishe.
Changamoto. Sawa, tumemaliza huko, tupaache. Tumemaliza, tulikuwa tunazungumza Dube na tumemaliza kwamba Dube nini kifanyike, shughuli imekwisha.
Nani kashinda? Nani kashinda?
Dube kashinda.
Mimi na
Mimi na wewe watatuambia watazamaji. Ndio. Bwana, mpaka wakati mwingine usiulize ni wapi, ni hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John Yusuf Katalambula, ni mbishi kweli kweli, misile ya watu tunaotoka kule mkoani Morogoro, lakini yeye sio wa huku, ila amekuwa tubishi kipaji. Mimi naitwa Nicholas John, na wewe pia unaweza kutuambia kati ya Azam Simba, nani timu ambayo ina fedha ya kutosha? Ipi timu ambayo ina msuri kwenye usajili, ikisema nataka huyu anakuja? Tusitazame mchezaji kusema nitakwenda labda Simba au Yanga kwa sababu ya favorite 1 2 3 kimataifa, majina makubwa ya timu. Tunazungumzia mchezaji anapotakiwa kwa kutumia fedha, yani mchezaji asitake yote hayo, aseme nataka pesa. Timu gani kati ya Simba, Yanga na Azam inaweza kutoa pesa kubwa kunyaka saini hiyo? Mimi naitwa Nicholas John Yusuf Katalambula, amemaliza hivyo na mimi pia nimemaliza hivyo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.